Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Agosti 7 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia vichwa vya habari vya magazeti zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Uweza TV, kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kuangazia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, kesi kupinga tozo miamala ya Unguruma yatajwa kwa mara ya kwanza Mahakama Kuu, wananchi wakisubiri kauli ya rais. Habari kamili katika ukurasa namba 4. Mapya yaibuka, askari polisi aliyetoweka kwa siku 43, RPC agusia maisha yake, ndugu endelea kuhaha kumtafuta. Habari kamili katika ukurasa namba 3. Mshiki mshiki wa polisi Chadema, kesi ya Mbowe. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Safari ya Hendi Voda, sifa atakayemrithi. Msimamo wa Bagonza ni mugizi kwa chanjo. Habari kamili katika ukurasa namba 6. Bei ya mafuta yazidi kuwatesa madereva. Habari kamili katika kurasa namba 2. Siku 1000 muhimu kwa malezi ya mtoto wako. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tukitazama upande mwingine wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, walia uhaba wa majeneza, baadhi waahirisha maziko ya ndugu, watengenezaji wafanya kazi usiku na mchana. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais Samia alivyoongoza mazishi ya kuandikwa. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Mawakili 9 kumtetea Mbowe, kesi kupelekwa mahakama kuu. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Wafanye udanganyifu wapate chanjo ya corona. Habari kamili katika ukurasa namba 3. WHO yataja sababu ya ongezeko vifo vya corona. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Shahidi angua kilio kizimbani, kesi ya Sabaya. Za kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Wafungua shauri kupinga tozo za miamala ya simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tugeukie upande mwingine wa gazeti la Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele, Dr. Mwinyi amlilia kuandika, asema wizara imepoteza kiungo mahiri. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Watakiwa kuhamasisha usajili madaftari ya sheria. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. ZMA yatakiwa kushirikiana na maafisa uvuvi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Jumaza ya komaa kesi ya uingizaji vileo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tugeukia upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia ataja siri ya kuandika, asema ndizo zilizomshawishi yeye na mtangulizi wake hayati Dr. Magufuli kuamini nafasi nyeti. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Dr. Tumaini Gurumo nyuma ya pazia la uchumi wa bluu. Habari kamili katika ukurasa nambari 9. Mbowe wenzake wasomewa upya mashtaka 6. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Uhuru. Tugeukia upande mwingine wa gazeti la michezo, habari iliyopewa kipaumbele ya Yanga hii ina watu, Aucho wa Uganda atua da alfajiri, Banda mtu kweli kweli, Luis Jose amaliza ishu yake na ya Varane, Lionel Messi mambo hufika mwisho, ngao ya jamii Leicester City vs Manchester City. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema. Nikutakie.